Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Alikiba ameweza kuchapisha kwamba kutakuwa na mashindano ya Samia Cup. Na hapa kwenye Samia Cup akatoa ratiba ama orodha ya watu ambao wataweza kuhusika kwenye Samia Cup, na kwenye caption aliweza kuandika hivi: Ramadhani ya tatu mashindano yataanza. Nadhani mnajionea Kibonde alipo katika nafasi yake tulivu sana. Akamtaja hapa Harmonize TZ, this time hakuna kurusha ngumi, mchezo ni wa nidhamu na tuzingatie mwezi karibuni sana. Basi Harmonize pia ameweza kuhusika kwenye Samia Cup, na hapa aliweza kusema kwamba hakuna kabisa kurusha ngumi kwa Harmonize, ni mchezo huo ni mtulivu, ndio maana hata nadhani amechagua aweze kucheza katika mwezi wa Ramadhani. Kweli Harmonize yuko katika nafasi ya tano kwenye kundi A, ambapo tunamuona Konde Gang FC itakuwepo pale na ipo katika nafasi ya tano, ingawa mchezo bado haujaanza. Walio katika nafasi ya juu kule juu ni Crown FC, wanafuatwa na Absa Bank, Kimbolela FC, Imperial FC na Konde Gang FC kwenye group A. Katika group B ya wale ambao wataweza kuchuana ama kumenyana kaka, patakuwa na Clouds Media, patakuwa na Nyambaya FC, watu wa Fole, Straight Up Vibes, Vunja Bei katika kundi B. Kundi C patakuwa na Fire FC, Pateni FC, Magic Builders, Yosam FC, Waiswa FC, na katika kundi D patakuwa na Kings Music FC, Continental FC, Mkubwa FC, Saad FC, Stanbic FC. Kumbuka Samia Cup ni ya ma-celebrity na pia makampuni ambayo yataweza kucheza katika haya mashindano ya Samia Cup. Now katika comments, kumbuka Harmonize aliweza kutajwa hapa, aliweza basi kuja kwenye comments na kuandika kwamba alicheka tu ha ha ha, na kisha kuandika kwamba wewe huna mazoezi. Na pia mashabiki pia hawakuacha hivyo, kwenye comments waliweza kuandika mambo ambayo waliona kwamba yamewagusa, na wakaandika kama kuna mmoja hapa aliandika kama vile yani Alikiba kaingia timu mbili anataka ubingwa. Kweli Alikiba hapa ameingia na timu mbili. Nimeweza kuona kuna Kings Music na pia kuna Crowns Media. Sasa sijajua atakuwa anachezea wapi, lakini pia hivyo ni haya ni mashirika mawili tofauti, kumbuka. Kisha kaja na kwa nini kuna mwingine ameandika hapa, kwa nini mmewatoa mabingwa watoa burudani GSPFC? Kweli sijawaona kwenye orodha hiyo. Lamata Village vipi hatuwaoni? Kuna mwingine pia ameandika hivyo. Mwingine pia kaja Lamata vipi hapo haipo. Basi mwingine ameandika mashindano yetu pendwa yamerudi tena mwaka huu. Vipi mwanze kwenda live? Mashabiki wametoa basi maoni yao tofauti tofauti, na nadhani pia katika hii comment ya Harmonize huenda basi inaashiria kitu fulani, kwa sababu kuna wakati na kipindi tuliweza kuona Harmonize na Alikiba wakiwa na vibe kwenye pool table. Sasa sijajua kwamba ngoma yao inatoka vipi ama ilikuwa walipotezea hivyo, lakini tunasubiri pia ngoma yao baada ya Ramadhani. Tunatamani kuona ngoma zao na nini na kazi yao ya pamoja, ingawa haijawahi kutokea. Sijui wewe una yapi ya kusema? Hebu tie neno lako kwenye comment na usisahau kusubscribe ili kuweza kupata matukio mapya mapya kila mara tunapoweza kutoa makala yetu hapa hivi. Usisahau kusubscribe na kulike ili wengine waweze kuona. Asante.